Swala la katiba, it's everybody business. Lakini nitajitahidi niyazungumze yale machache nilionayo, alafu tupate fursa ya kuulizana maswali. Kuna yako ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wangu kuyazungumza, kuna ambayo si ndani ya uwezo wangu. Kwa hayo tunaweza tukayaongea tu alafu yakabaki tu kama parking lot, yabaki hapo pembeni. Alafu kuna yale ambayo tunaweza tukaweka azimio kabisa kwamba sisi kwenye kikao hiki tunakubaliana hivi, hayo ninaweza kuyabeba kabisa na tunaweza kwenda kuyafanyia kazi. Ninashukuru jana tulikuwa na kikao online na tuliongea na Petronella, kiongozi wa BAWACHA wanawake, na ninashukuru kweli kukuta wanawake kwenye mkutano huu. Nikupongeza sana Petronella. Kwa kweli uwepo wenu hapa unaonyesha mmevuka, mmetoboa hiyo ozone na mnaelewa kitu gani tunachokitaka. Na nikupongeze mwenyekiti, ni vyema kutengeneza siasa ambayo itakatch vizuri interest za wanawake, ili yale ambayo pengine yana sura ya kiume ingawa sio kweli yako kiume yabaki kiume, ili kuwapa fursa wanawake waweze kushiriki siasa. Ndugu zangu, nina mambo machache ambayo ningetamani kuyazungumza alafu tuendelee. Chadema kama vilivyo vyama vingine vya siasa ni chama ambacho sasa hivi kiko branded kabisa kama chama kikuu cha upinzani bungeni na hata nje ya bunge. Najua nyinyi ni wafuatiliaji wazuri sana wa siasa za nyumbani. Na baada ya uchaguzi wa 2010 chama chetu kimeendelea kuevolve, kujitengeneza vizuri ili kujiweka relevant, kujiwekea umaana kwa watu. Na ukweli umaana huu tumekuwa tunaupata kutokana na sisi kuzungumza mambo ya watu. Watu wana mambo mengi, watu wana shida nyingi na wanahitaji mtu wa kuzungumza mambo yao. Kwa hivyo Chadema toka uchaguzi wa 2010 umeisha, tumekuwa tukisimama na kuchukua nafasi hiyo ya kuzungumza mambo ya watu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kureview sera za chama. Tunazungumza nini kwa habari ya haya matatizo mengi? Sera jamani, sera ndio inayozungumza haya mashida shida haya walionayo watu yatatatuliwaje. Kwa hivyo tuna kazi kubwa sana ya kureview policy zetu, na nashukuru again Alex ni mtaalamu wa mambo ya energy na amesha pledge support kwamba yeye atashiriki kamilifu kwenye kutengeneza sera inayohusiana na mambo ya energy, gas and oil. Kwa hivyo tunakusalute brother kwa hiyo pledge ambayo kuna ripoti moja katibu mkuu aliwahi kututumia kwenye email inayopima furaha ya Mtanzania kwamba Watanzania hawana raha. Ukikutana na Mtanzania mkisalimiana, kwa mfano Petronella, mambo vipi za kwako? Mtanzania wa nyumbani hivi akikujibu nzuri, inayofuata ni shida. Mafua mafua tu nyumbani hivi, shida shida hivi. Umeona eh? Nzuri inachomoka hapo haraka, alafu inayofuata watoto nyumbani bwana shida, ada zenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo ni vitu unaviona vina flow kwa ukawaida, lakini ndugu zangu, ni kuna kitu, something is wrong somewhere. Kwa ujumla wake tunasema kwamba mpango wa serikali wa uchumi umeshindwa kufanya kazi. Pamoja na kwamba kuna vitu vinaendelea, lakini havijagusa uhitaji halisi wa Mtanzania. Kwa hivyo matokeo yake sasa serikali inatapatapa, inahangaika, inajikuta inaendelea kuwapa shida mzigo wa kodi. Jamani, juzi hapa wameintroduce kodi ya simu ya shilingi 1000. Ukitaka kujua Watanzania wana shida na maumivu, hebu angalia shilingi 1000. Unajua ni hela ndogo jamani, ni hela ndogo kweli. Mimi nimetoka nyumbani na mimi ni Mtanzania wa hali ya chini kabisa, yani chini ya mstari wa umaskini, niko hapo chini. Shilingi 1000 jamani ni hela ndogo, ni hela ndogo. Lakini ukitaka kujua Watanzania, Waswahili wamepigika, Cheki watu wanavyolalamika. Cheki watu wanavyolalamika. Shilingi 1000 kwa mwezi. Cheki Waswahili wanavyolalamika. Wababa kabisa, wababa watu wazima wana familia na wake zao, wengine wanawake wawili wawili. Cheki wanavyolalamika kwenye TV. Serikali shilingi 1000. Na serikali bila aibu inaendelea kumlamba tu mtu shilingi 1000. Wiki tatu zilizopita, miezi miwili iliyopita, mlisikia ile nani feri kivukoni pale. Waliongeza nauli shilingi ngapi? 100, ilikuwa 100, jiti shilingi 100. Shilingi 100 T shillings only waliongeza shilingi 100. Jamani, si mlisikia watu wa Kigamboni wanataka kufanya maandamano? Shilingi ngapi? Shilingi 100, wanaume na wanawake wakatoka barabarani wanafanya maandamano. Sasa unapata message gani? Shilingi 100. Jamani, shilingi 100 unapata nini Tanzania? Tanzania mna touch na nyumbani. Shilingi 100 unanunua nini? Hata message yenyewe ya simu sasa hivi ni shilingi 120. Message SMS kutuma, hainunui message. Shilingi 100 una shilingi 100. Sasa wanaume, niliona kwenye TV mbaba anaongea kabisa hivi wa Kigamboni pale, Mswahili anatoka povu. Serikali hii inapandisha shilingi 100, alafu Magufuli bila aibu anasema eti tupige mbizi. Huyu baba huyu, sisi kesho tunafanya maandamano. Sasa unajua unapata message gani? Watu wamepigika. Kama shilingi 100 watu wameshindwa, wanataka kuandamana, watu wamepigika. Economic plan ya ruling party imefail. Economic plan ya Chama cha Mapinduzi imefail. Kwa sababu tunatarajia plani yoyote nzuri ya kiuchumi sio tu isababishe hela ziwe nyingi kwenye mfuko mkuu wa serikali. Hapana, hiyo sio economic plan nzuri. Tunataka economic plan ambayo ni win-win, kwamba inampunguzia ugumu wa maisha mtu wa kawaida, si ndio? Na inaipa serikali fedha ya kutosha ili iweze kurudisha huduma za kijamii kwa Mtanzania. Sasa hilo halijawezekana. Wanaendelea kuchukua fedha nyingi, Mtanzania anaendelea kuumia, anaendelea kubamizwa kwenye kodi za simu. Sasa hivi M-Pesa ambayo ndio ilikuwa kamfumo kanakompa ahueni Mswahili, na kenyewe wamekabamiza, wamepiga likodi lingine tena, wanaendelea kumlamba kodi kwenye mafuta, petrol and diesel, mpaka na mafuta ya taa, wanaendelea kumlamba kwenye electricity, umeme. Sasa huyu Mtanzania ataponea wapi? Huku ulimwambia kwenye katiba ni haki yake kupata elimu bure, elimu unampiga, watu hawapati elimu bure. Huku umemwambia afya ni haki ya kikatiba kupata huduma afya bure, unampiga, analipia. Kwa hiyo jamani, economic plan ya Chama cha Mapinduzi imefeli na tunasikitika. Tusingependa kuona inafeli, tungependa kuona inafaulu ili na sisi tufurahie maisha, si ndio? Lakini tunasikitika imefeli. Na sasa Chadema tunataka tutengeneze alternative package ambayo ita address haya maumivu na hichi kilio alichonacho Mtanzania. We need your brains. Tunahitaji maeconomist, tunahitaji wanasayansi, watu wa energy, tunahitaji watu wa kila namna, ili kwa pamoja tuweke nguvu pamoja, tutengeneze policy ambayo tunafikiri kupitia Chadema inaweza kuwa ya manufaa. Sasa hivi employment, unemployment ni issue serious. Nilikuwa nawaambia viongozi hapa, siku moja tulikuwa kwenye maandamano saa 4 asubuhi, tulikuwa tuna nyomi huko nyuma karibia watu 5,000, wote vijana, tuko tunapiga maandamano tunakwenda. Dr. Slaa akasema, Mungu wangu kweli, yani tuna majobless, cheki huko nyuma. Alizungumza kwa huzuni kwamba cheki huko nyuma. Economic plan ya Chama cha Mapinduzi imefeli, imeshindwa kuaddress issue ya unemployment. Na hawa vijana hawa tunamshukuru Mungu sasa hivi wako very live and active in politics. Kweli wako live and active in politics. Wangekuwa hawako busy na mambo ya siasa siasa hawa, yani tungekuwa tuna makundi ya majambazi huko Tanzania, balaa tupu, balaa tupu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kidogo, hata hawa sasa hivi wako busy. Saa 4 unakuta vijana wahuni wavuta bangi wanasikiza bunge pale, Lissu amechana vizuri pale, Lema ameongea nini, wanafuatilia kidogo politics kidogo, hakuna haya matukio tukio ya kihuni na kiuhalifu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia siasa za Chadema Zimesaidia kuoccupy vichwa ambavyo viko empty empty. Lakini kinyume na hapo, tuna balaa kubwa ambalo linaweza kutokea nyumbani kule, ajira. Sasa funny enough, ajira haitengenezwi na serikali jamani, si ndio? Serikali haitengenezi, haitoi ajira, lakini serikali ina jukumu ya kutengeneza mazingira ya nini? Ya ajira kupatikana. Sasa mfumo wa chama chetu cha CCM na ideology yake ni mfumo wa kisocialist. Mfumo huu ni mfumo ambao hautoi promotion kwa biashara, business. Hautoi, haujengi, maana biashara ndizo zinazojenga nini? Zinazotengeneza ajira. Sasa mfumo wa kijamaa wa Chama cha Mapinduzi, na ninasikitika kwamba wanajifanya na wanajitengeneza kama vile hawako kisocialist, lakini ukweli matendo ya Chama cha Mapinduzi yamekaa kihivyo. Na ndio maana unashangaa sana Chama cha Mapinduzi, wafanyabiashara wadogo wadogo inapotokea hawawataki, wanawapiga mabomu, wanawapiga mabomu. Hili ni kosa kubwa kubwa mno mno ambalo Chama cha Mapinduzi wanakifanya. Mfanyabiashara ni mdau katika uchumi, si ndio jamani? Mfanyabiashara, businesses, hawa SMEs hawa ni wadau katika uchumi, lakini utashangaa kila siku mnasoma kwenye magazeti, mnasoma kwenye magazeti na kwenye television, wamachinga wamepigwa, wanahamishwa huku, wanahamishwa wapi haijulikani, waende wapi. Mwanjelwa wamepigwa, wapelekwe huku, wanahamishwa haijulikani wanaenda wapi. Huku wamama wauza mchicha wanapigwa, na wenyewe ni wafanyabiashara wanahamishwa wapelekwe. Sasa package yetu sisi ina promote private sector. Private sector ni wa muhimu katika uchumi. Civil society ni wa muhimu katika kuisaidia serikali kuhakikisha huduma za kijamii zinawafikia walengwa. Tuongeze nguvu kwa pamoja, tuwaache watulie, alafu tuitengeneze Tanzania tunayoitaka. Hakuna ubunifu kwamba Tanzania vitu vingi tunavyovizalisha, tunavyovitengeneza vinapelekwa nje kama raw materials. Tuna miss kufanya promotion ya watu kuja kuwekeza, kufanya foreign direct investment pale pale, ili tusisafirishe raw materials, matunda, sijui ngozi, sijui vitu gani, madini. Wachina wanapeleka mchanga mchanga hapo, wanatufanyia usanii usanii, gold zinazungushwa zungushwa hapo, zinakuwa kama mchanga, wanazipeleka. Wakizifikisha huko, hao vijana hao Wachina wajanja wajanja sana. Kwa hiyo vitu vingi vinatoka kama raw material, kwa hiyo uthamani wake unakuwa mdogo. Kwa hiyo hata exports ile kwenye kutengeneza balance of payment, ile kubalansisha ile balance of payment, tunajikuta export versus imports zimetofautiana sana. Hapana, tunataka tuwe na package ambayo italeta ita promote hizi foreign direct investment nchini, ili tusiwe na export ya hizi vitu ambavyo ni raw material. Kama ni matunda yawe processed pale pale, kama ni ngozi iwe processed pale, kama ni mention any madini yawe processed pale pale, ili pia iweze kusababisha viwanda kuwepo hapo hapo na ajira ziwe kuwepo hapo hapo na fedha ijizungushe hapo hapo. Kama na mikopo wachukue mikopo kwenye mabenki ya pale pale, interest walipe pale pale. Kwa hiyo uchumi kwa namna moja au nyingine unafanyaje? Unakwenda vizuri. Jamani, siasa ni uchumi. Kwa hiyo tunapozungumza siasa hatuna njia, lazima tuzungumze na nini? Na tuzungumze uchumi. Na uchumi unatuathiri maisha yetu wote hapa, na hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Chadema tumesema hatuwezi kukubali watu wapuzi puzi washike uchumi, washike siasa za nchi yetu wakati wenye akili mpo. Jamani, mtakubali wenye akili hapa tuwaachie wapuzi puzi washike siasa alafu watupelekee uchumi wetu kipuzi puzi? No, big no, hatuwezi kukubali. Na ninaomba jamani, Watanzania wenzangu, tusikubali. Sawa sawa jamani, tusikubali. Tuko kwenye process ya kutengeneza katiba, na kwa bahati jana tulikuwa na balozi, na kwa kweli tuliongea mambo mengi sana kuhusu swala la katiba na mambo kadha wa kadha. Kama mnavyofahamu, katiba ni is a social contract, ni mkataba wa makubaliano kati ya mwananchi na yule ambaye watamtaka aende kuwaongoza, si ndio? Kwamba mwongozo huu Tunakupa, huu ndio mwongozo wa wewe ambaye tutakuweka hapo. Hatuwezi kuwa wote viongozi, si ndio jamani? Hatuwezi kuwa wote wabunge, hatuwezi kuwa wote marais. Lazima awepo mtu mmoja, wawili, watatu ambao ndio watakuwa wawakilishi wetu. Sasa katiba ndio ina spell out kwamba sasa wewe tuliokupa dhamana utatufanyia mambo 1, 2, 3. Kwa hivyo swala la katiba, it's everybody business. It's everybody business. Sio swala la mtu mmoja au kikundi kidogo cha watu, ni swala la kila mtu. Sasa tuna right. Nitamaliza ndani ya dakika kama 7 hivi, nitakuwa nimemaliza. Sawa sawa jamani. Yeah. So katiba ni swala linalomhusu kila mtu. Na kwa maana hivyo basi ushiriki wetu ni wa muhimu sana kwenye kutoa maoni ya katiba, na tuko kwenye mwendelezo sasa baada ya kuwa tumeshapata draft 1, rasimu ambayo imetolewa hivi karibuni. Kwa bahati nzuri sana rasimu hii imekuwa kinyume na ambacho Chama cha Mapinduzi walitarajia, ingawa bado ina mambo mengi sana ya kiutaalamu na ya kimsingi ambayo tunatamani yazungumzwe na hayapo kwenye rasimu hii, lakini bado si mbaya sana. Sasa tunaingia kwenye awamu nyingine ambayo sasa bunge litakabidhiwa hii document baada ya maoni kuwa yameshakusanywa na mabaraza, bunge litakabidhiwa hii document. Lakini pamoja na hayo, hivi karibuni tulisikia kwa habari ya muswada uliofikishwa bungeni ambao ulikuwa una mavitu vitu ambayo kidogo tulitofautiana na Chama cha Mapinduzi, na wenzetu walifanya kabisa kwa makusudi ambayo yalitukwaza wengi sana, mpaka mliona ule mtanange uliotokea bungeni wa Sugu kuvutana vutana na wabunge na mapolisi wa bungeni. Sasa mambo ya msingi ambayo pengine tumeyaflagi kwa nguvu sana na imekuwa ni kilio chetu kwa rais kwamba asisaini mswada huu ni dhamira ambayo iko nyuma ya Chama cha Mapinduzi na nyuma ya mswada huu ulivyotengenezwa hauonyeshi dhamira njema ya huko mbele tunakokwenda. Na sisi kama Chadema hatuzungumzi kwa utashi wa kichadema, tunazungumza kwa utashi wa kinchi kwamba tunataka jamani, swala la katiba liwe swala la watu wote, ushirikishwaji, namna process itakavyokwenda iwe ni swala la watu wote. Kwa hivyo argument yetu ambayo tume raise kwenye mswada huu kwa kweli ni valid sana, na nimeambiwa, sijaisoma hotuba ya rais ya juzi, ndio niliomba viongozi nipitie hapa, ila wameniambia kwamba rais amehold process kusign ule mswada. Maana yake ni kwamba amesikia kile ambacho Chadema na Watanzania wote tumekuwa tukikisema. Na labda tu niweke mambo matatu ya msingi sana ambayo ninatamani na nyinyi myaonee uzito wake. Jambo la kwanza ambalo lilishangaza watu wengi ni dokumenti hii katiba. Muswada ulikuwa unasema kwamba itakapofikishwa bungeni na tume ya Warioba, ile tume ifanyaje? Ifutwe. Ifutwe. Sasa hili jambo kiukweli halina mantiki kwa sababu lazima document iwe na mmiliki, si ndio? Document lazima iwe na custodian. Na kwa bahati nzuri tume yetu imefanya kazi yake kwa uadilifu vizuri sana kwa hapo ilipoweza, na tunaitarajia iendelee hata katika mapitio ya baraza ya bunge. Badilisha hiki, weka hivi, lazima iwepo na watu watakaoitetea document ile. Kwa hivyo hilo ni eneo ambalo tulikuwa tumeichallenge mswada huu kwamba tunataka tume ya Warioba iendelee, lakini pia wajumbe 166 wa ziada ambao walikuwa wateuliwe na rais. Rais huyu tunayemzungumza jamani, pamoja na pengine kwa maneno kujitahidi katika kujieleza kwamba rais ni wa wote, hasimamii upande wowote, lakini jamani, si lazima tukubali huyu rais ni mwenyekiti wa chama gani? Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukimpa mamlaka ya kuteua watu 166 kwenye bunge nyeti kama hili, kwenye mchakato nyeti kama huu, jamani, ni ngumu sana kujitenga na chama chake, si ndio? Sasa tukasema ili Tusimuingize, ili kutokumwingiza rais kwenye shida hiyo, kwenye matatizo hayo na kwenye kunyoshea vidole huko, basi hii kazi asiifanye yeye, si ndio? Ifanywe na nani? Na bunge. Watu hawa watajwe. Kama tutasema mwakilishi kutoka diaspora, ninyi mtakaa Watanzania mtasema hivi, jamani, sisi tunamteua nani? Alex. Alex ana sifa zote na vigezo vyote vya kuwakilisha Watanzania walioko Uingereza. Alex jina lake lipelekwe bungeni, liwe lipitishwe, alafu wafanyaje? Aingie kwenye bunge la katiba, halafu awe mwakilishi wetu na awajibike kwa nani? Kwa bunge. Kuliko tumsubirie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mheshimiwa rais wetu aseme sasa tumtafute nani? Mwenyekiti wa CCM huko anaitwa nani? Huyo huyo, mtashangaa tu Maina ndio ameteuliwa kuwa mwakilishi wa si, unaona kitu kama hicho eh? Sifa anazo, unaona eh? Hata kama Maina atajitahidi asimame kwa Watanzania wa huku, lakini tayari atakuwa anaingia kwenye sura ya kwamba ameteuliwa na mwenyekiti wa CCM. Hata kama sifa anazo, hata kama atajitahidi kusimama na kuwa independent, bado itamuingiza kwenye shida ile ya kunyoshwa vidole na nini. Kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo. Lakini la tatu ni kwamba tunataka rasimu hii ikishapitishwa na bunge na nini, tuwe na kampeni za yes na no. Unaona eh? Kwamba imeshapitishwa hii katiba, tuingie mtaani. Wanaosema ndio waseme ndio, wanaosema hapana waseme hapana, huko mtaani, afu tupige kura referendum, tujue kwamba hii katiba imepitishwa na nani. Haya ndio mambo ya msingi ambayo pengine yamekuwa changamoto sana. Labda kwa ninyi ambao mko huku nje, ninajua swala lenu la mambo ya uraia, mimi niwape ni hili jambo nyumbani kule alizungumzi sana, kwa sababu sasa kule sisi tuko nyumbani tu. Kwa hiyo kule sio issue. Hata kwenye mikutano ya baraza ya Chadema sio issue. Kuna mtu mmoja alizungumza, tulikuwa nilishangaa. Tulienda Handeni, actually nilishangaa. Tulienda Handeni, kuna mgosi mmoja huko ndo akazungumza mambo ya uraia wa nchi mbili, nikashangaa. He, tukamuuliza, he, wewe vipi wewe? Akasema, na ndugu yangu yuko Canada bwana. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mlizungumze kwa nguvu sana, na msikubali libaki kwenye sheria ndogo ndogo, kwa sababu halijazungumzwa kwenye katiba sura ya 5. Si mnajua sura ya 5 halijazungumzwa. Sasa na hizi nchi zetu za Kiafrika hizi ambazo hazina utawala demokrasia na kupitisha pitisha sheria, mkiliacha liwe kwenye sheria ndogo ndogo hizi litapotea hivi porini porini. Kwa hiyo lazima mliwekee pressure, lizungumzwe kabisa kwenye katiba, lizungumzwe, na ni lazima mliwekee pressure kwamba mna haki ya kuwa na uraia wa nchi yenu hata kama mnaweza, na ina manufaa. Kuna mchezaji mpira wa mmoja ni wa nchi gani? Wa Mali eh? Kuna mcheza mpira mmoja wa Mali ambaye ana uraia wa Ufaransa. Alivyokosa kwenye kombe la dunia, hakuteuliwa kwenye timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hiyo alivyokosa hiyo, ni mchezaji gani jamani?
Boateng yuko German, Boateng.
Ni huyo eh?
Boateng yuko German na Ghana.
Alivyokosa huku Ujerumani akaenda timu ya taifa wapi? Ya Ghana ya nyumbani. Kwa sababu gani? Ana uraia wa nyumbani. Of course haijakaa vizuri sana, lakini bado huwezi kukwepa ukweli wa uasilia wa DNA yako, si ndio hivyo jamani? Kwamba wewe ni Mtanzania na sio dhambi. Kwani ni dhambi? Kwani ni dhambi? Sio dhambi. Kwa hivyo ni jambo ambalo hata kwa nyumbani linaweza likatengenezwa tu kanuni kwamba raia wa nje ili upate uraia wa Tanzania hapo kama ni nchi mbili basi utahitaji labda ukae miaka 15 sijui nini na nini. Inatengenezwa tu kanuni. Tunalicomplicate huko nyumbani, alafu huku ninyi huku kama ni rahisi au jepesi mtajua, lakini nyumbani sisi tunalicomplicate kwa yule anayetaka wakule akiwa Tanzania afu apate wa mbili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vinazungumzika. Sasa mliwekee pressure ili lizungumzwe. Sio kila kitu kinaingia kwenye katiba, lakini kuna vitu ni vya msingi. Mkiviacha kwenye sheria ndogo ndogo zitakazoundwa, hizi nchi zetu za Kiafrika hazina demokrasia hizi. Kwa hiyo unaweza mkashangaa linapotea, alafu kuna mambo ya msingi hayapatikani. Mliwekee pressure, mliwekee nguvu. Ile ibara ya 5 kile kifungu sio cha 46, sio ibara ya 40 ngapi ile, isiseme tu serikali itaunda nani, itaunda miongozo mingine ya namna ya uendeshaji wa uraia. Hapana, itamkwe kabisa ili iwalinde hapo kikatiba. Kwa hiyo nafikiri hilo liko ndani Ya kwenu, na sisi kama chama ni msimamo wetu kwamba tunatambua uraia wa tunaliunga mkono. Labda nimalizie kwa kusema hivi, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, Tanzania yetu ukweli, Tanzania yetu towards 2014 2015, Tanzania yetu inahitaji mkombozi. Nawaambia ukweli, sio tu kiongozi, inahitaji mkombozi. Miaka 50 ya Chama cha Mapinduzi bado hatujachanua, bado hatujafikia kiwango. Wengi wenu kuja kwenu huku si kwa sababu tu eti ni nini, kuna vitu vimewakimbiza kule, kuna mambo mengi ambayo si sawa yamewafanya mmekuja huku. Sasa huko mliko kuacha bado hapajawa pazuri, bado pako pabaya vile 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 vile, na sisi bado tunapigika big time, bado tunasota. Kwa hivyo panahitajika mkombozi, panahitajika chama cha ukombozi ambacho kitaleta mabadiliko ya kipekee. Nchi yetu inahitaji overhauling kabisa. Nchi yetu inahitaji kupinduliwa na kuwekewa mifumo, systems ambazo zitaitengeneza Tanzania tunayoitaka. Kwa hivyo niwape changamoto tena nyingine na kuwaomba ushiriki wenu kwenye siasa za Tanzania na kujenga uchumi wa Tanzania, kukijenga chama ambacho tunafikiri na niombe niweke kwa upana wake huu, kujenga chama ambacho tunakifikiri kinaweza kikatufikisha. Kama yuko mwana CCM hapa usijisikie vibaya sana. Kama yuko mwana NCCR, mwana wa chama chochote kila, asijisikie vibaya sana. Kujenga chama chochote, kama unaona una uwezo kukijenga NCCR ili kukufikishe pale, nenda kakijenge. Kama unafikiri CCM ambayo kwa kweli sidhani CCM iko beyond repair. CCM haiwezi. CCM hata uwe na akili na moyo mzuri kiasi gani, ukiingia Chama cha Mapinduzi kiukweli unaharibika. Li chama limekuwa likubwa mno kiasi kwamba halitengenezeki, na mifumo yake ya adabu, ile discipline ya kiukweli ya chama imeharibika. Kwa hivyo sintakushauri sana uhangaike na Chama cha Mapinduzi, ila nitakushauri uhangaike na chama kingine. Na for this case ninaweza kukuambia hebu tuhangaike na Chadema tuone tutafika wapi. Kweli kweli tumejitahidi, ingawa tunaweza tusiweze sana, lakini tumejitahidi kujenga mifumo na misingi ya discipline, na hichi ndicho kinachohitajika. Viongozi walikuwa wananieleza jinsi hapa kwamba Mtanzania aliyekaa Uingereza akirudi Tanzania anakuwa na adabu sana, kwa sababu kila kitu kiko kwenye systems. Ule ukorofi korofi wa Tanzania, unakunywa kunywa pombe, wanaendesha magari ovyo ovyo, ile nini uweze kufanya hapa, si ndio? Ile Tanzania si unajua tunaendesha magari tumelewa, mara mtu anapiga U-turn sehemu isiyotakiwa, watu wanakufa kufa ovyo kwa majali huko Tanzania. Watu hawana adabu, hakuna discipline, hakuna discipline, hakuna adabu, hakuna adabu. Na hii adabu hakuna kwa sababu gani? Hata viongozi wetu wengi tu hawana adabu, wanatumia hela ovyo ovyo, hakuna discipline, hakuna discipline. Watu wanachukua hela, hii hela inatakiwa iende ikasaidia wamama wajawazito. Kuna watu hawana adabu, wanakula hela kabisa kabisa. Hii hela inatakiwa iende ikasaidia watu, pengine watu walioathirika na mambo ya ukimwi. Hii hela inatakiwa ipeleke isaidie watoto elimu. Kuna majitu hawana adabu, wanakula hela kabisa hivi, hawamuogopi hata Mungu. Hivi kabisa wanakula hela hivi hivi, zinakuja dola 20,000 wanazitafuna 20, hawabakizi hata dola 2. Hakuna adabu. Sasa unatarajia utakuwa na taifa la watu wana adabu? Ndio utakuwa unaona tu watu wanaendesha magari bila discipline, watu wanaendesha magari hawana leseni, watu wana vurugu tupu. Sasa tunataka hii nchi yetu inahitaji overhauling kabisa yani. Sasa Chadema hatujaweza sana, lakini kwa kweli tunajitahidi na tunatamani tufike huko. Hatuwezi kuwa 100% vizuri sana, lakini kwa kweli kwa kiasi fulani tumejenga misingi kwamba tuna uwezo wa kunyoshana kidole. Yaani mtu akileta upuzi upuzi, we. Hatutaki, tunataka vitu vilivyonyoka. Kwa hivyo nina uwezo na ujasiri wa kukwambia hebu tuhangaike na Chadema alafu tuone itatufikisha wapi. Kweli nguvu yako utakayoiweka kwenye Chadema, muda wako utakaoweka kwenye Chadema, akili yako, uwezo wako, elimu yako ulionayo utakapoweka kwenye Chadema, Hela yako, fedha yako utakayo invest kwenye Chadema, nina uhakika 100% haitapotea bure. Itasaidia kulipeleka taifa letu, Tanzania yetu, mahali fulani hivi ambapo wote tunapataka tufike. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, freedom is coming tomorrow. Lakini process ya kufikia kesho inatuhitaji wote tushiriki. Si ndio hivyo jamani? Yeah, hatuwezi kuimba tu wimbo freedom is coming tomorrow. No. Hiyo tomorrow inaweza isifike, au hiyo tomorrow inaweza ikafika alafu tumekaa tu wote hapa, wote ni majenerali. Unajua kuna ile vita nani, kuna majenerali walikuwa wamekaa wanasema, jamani mbona vita ipigani hapa? Kumbe watu wote ni majenerali wasoma ramani. Sasa hatuhitaji majenerali wote wasoma ramani, hapana. Lazima tuingie kwenye process ya kuitengeneza hiyo freedom ambayo tunaimba, freedom is coming tomorrow, freedom is coming tomorrow. Kwa hiyo tunahitajiana, tunahitaji akili zenu, tunahitaji fedha zenu, tunahitaji muda wenu, tunahitajiana Watanzania wote. Ule wakati wa kuachia wapuuzi na wajinga, ule wakati wa kuachia wapuuzi na wajinga washike siasa alafu tutengenezee uchumi mbovu, hapana, hakuna mjinga hapa. Mwaka 2008 tulikuwa kwenye mtaa, tulikuwa tuna mwenyekiti wetu wa mtaa mmoja hivi, akawa anatupeleka kipuuzi puuzi. Mimi nikaenda nikawafuata wananchi, nikamwambia hapana, haiwezekani watu wenye akili tumekaa hapa alafu tuna mwenyekiti bogus hapa. Haiwezekani. Mwenyekiti alikuwa mwenyekiti wa mtaa bogus kweli. Tunampa vipaumbele tunavyovitaka. Huyu bwana anakuja na vitu vya ajabu ajabu. Alafu CCM bwana huwa wanatuleteaga candidates watu huku kichwani wako poa kabisa. Kwa hiyo tunaweka argument za maana, hatuelewani. Nikasema hapana, hatuwezekani watu wenye akili tuongozwe na watu wajinga wajinga. Sihitaji mtu anipendekeze jina langu wakati ninaona kabisa vitu vinaharibika. Sihitaji mtu anipendekeze. Nikaenda mwenyewe nikajipendekeza, nikasema hivi, mimi nataka kugombea wenyekiti wa mtaa, siwezi kuongozwa na wajinga. Nina kitu hapa hapa hapa, nina kitu I want to deliver kwenye mtaa wangu hapa. Kwa hivyo ni Watanzania wenzangu, una madigrii yako, una mamasters yako, una ma PhD yako, kwa nini ukubali tuongozwe na wajinga na wahuni na walafi? Kwa nini tukubali tuongozwe na mafisadi wakati tuna kitu ambacho tunaweza tukakitumia tukawafanyia Watanzania alafu tukaitengeneza tunayoitaka? Jamani, wangapi wako tayari tuungane tuitengeneze Tanzania tunayoitaka? Wangapi tutengeneze Tanzania tunayoitaka? Yes. If freedom is coming tomorrow, please, hebu tuunganishe nguvu, tuunganishe maakili haya ambayo mmepata elimu hizi kwa wazungu hawa, tuunganishe mawezo haya mlionayo, fedha hizo mlizo ambazo mnazipata huku na huku bwana, mna access, kuna hela hela fulani huku mna access nazo tofauti na nyumbani. Huku kuzungumza dola paundi 100 sio shida sana, si ndio eh? My friend, nyumbani watu wanagongeana sigara kipisi hivi. Mmeona hiyo? Nyumbani sigara shilingi 5, shilingi 10 hivi. Mtu anavuta nusu, anaifu huku sigara huko mtu anavuta hivi amalizi anaitupa, unaziona tu barabarani nyingi nyingi. Nani nyumbani hamna sigara itupwi. Sigara mtu anavuta kipande hivi hivi hivi, anapiga, anaiminya hivi hivi hivi, inawekwa hapa mfukoni. Alafu baadaye kikutana na mwenzie anainyofoa anampa mwenzake. Watu sigara, watu sita watu wanavuta sigara nyumbani. Watu sita wanakula sigara moja. Watu wamepigika. Sasa nyinyi huku dola 100 100 mna access nazo. Unaona? Dola 200 200 mna access nazo. Tunahitaji hizo fedha. Tunahitaji hizo fedha. Tunahitaji akili zenu. Huku mmepata elimu nzuri, si ndio? Mna bachelors nzuri, mna proper degrees nzuri, mna masters nzuri. Tunahitaji hizo degree. Tunahitaji hizo masters. Tunahitaji hizo akili kuliko kitu kingine chochote tunachokihitaji. Tunahitaji muda wako. Na wakati mwingine mnakuwa mna likizo. Sio lazima sana, sio lazima sana, ingawa pia sio vibaya kwamba likizo uko Miami, sio Barbados, hapana. Wakati mwingine basi hizo likizo wiki tatu, hiyo wiki moja njoo nyumbani, alafu kaa hapo pamoja na timu ya watu wa nyumbani, tuandike hata policy document moja, wiki moja, alafu hiyo wiki nyingine nenda Miami Beach ukalera. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Jamani, nawashukuru sana.
Chadema mwendo mdundo, vichuo mafisadi.